Kwanza ningependa kushukuru community ya Audhak ambaye wako hapa kwa kukuwa na utulivu na subra baada ya mtu yao kufa. Asanteni sana.
Kwa sababu ya ile mavazi amevaa, kwa sababu ya ile lugha anaongea, kwa sababu ya vile yeye anaomba.
Today we are actually holding a stakeholders meeting, and these stakeholders are actually have been invited by the county government.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks kwa sababu ya kuungana nasi siku ya Jumanne pale, na kama nilivyokuambia ni kwamba kila siku tutakuwa na swali la siku, swali ambalo tuko tunaangazia pia ambayo yanajiri katika kaunti yetu ya Isiolo na pia kuweza kujuliana hali moja kwa moja pale. Hapo jana kuna swali ambalo niliweza kuuliza pale, mimi nakuambia majibu especially pale TikTok yamekuja one term, two term, one term. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Nimewaona sana nikipitia baadhi ya comment pale, unatupata pale katika TikTok unatupata at Headmaster Waweru pale moja kwa moja pale mtazamaji, na nikijaribu kuangazia baadhi ya wale ambao wameweza kuzungumza pale katika mtandao wa TikTok pale. Timo Prezo nimekuona unasema kazi nzuri mkuu, asante sana. Hawo Guyo 25 anasema wote ni one term. Shuraze, so the question ambayo nilikuwa nimeuliza, kuna lineup ambayo governor alikuwa ameintroduce wakati ambapo alikuwa katika maeneo ya Garbatula pale, na nikauliza kana kwamba this is the winning team au la, kulingana nawe na tathmini darubini ambao umepiga, unaona kana kwamba hii timu itaweza kushinda ama haiwezekani pale, mtazamaji wa Headmaster Network. Sasa watu walikuwa wanajibu pale na waona sana. Hao Guyo 25 anasema wote ni one term. Timon nilikuwa nimekuona. Shurazi anasema Governor Guyo Kayole two term loading inshallah. Kuna Amir Hakim 731 anasema one term moja safi. Costa Bulekoshin two term inshallah, asante sana. Kerno, okay sawa. Mko na majina ngumu huku, kiburi mingi. Big Fish anasema one term, one term government. Moze Morisha anasema hiyo lineup ya governor ni ya okay sawa, anasema inamuonyesha hivyo, hao wote ni one term. Asante Hassan. Hassan nimekuona pia anasema Guyo two term. Ibra anasema two term bila shaka. Naz anasema two term. Abu Abu anasema he's one term governor. Asha anasema two term inshallah. Nasibu anasema one term. Muadhini Fai anasema one term 100% inshallah. Anasema Mr. Aliz kipenda choroho Guyo one term, Mwamina two term. User hiyo ingine sijui inamaanisha nini, anasema two term. General Madobe, umekuona General Madobe, Gavana Guyo siku zote, asante sana. Honorable Emmanuel Thiane, impressive, continue doing what you're doing 100%, asante sana. Wardad Abdi anasema two term governor inshallah, G4GK 10 bila break, asante. Shinaz 254 anasema two term. General Madobe, oh, wewe nilikuwa nimekuona, asante. Mahad Sapto two term. Kuna Gugufto Debicha, noma hiyo, anasema two term, asante sana. Kuna Biti Abdullahi, natumai nimesoma vizuri. Huyu anasema one term, atoshi kuwa governor, ni njaa tu, atoshi. Mishti anasema wote ni two term 100%. Halima Abdi anasema one term inshallah. Mabati ya choo anasema one term. Hiyo ingine sisomi. Saibmo two term 100% anasema cause others are tribalism. Queen Zara anasema ameweka tu hivi. Thank you. Now Asante sababu ya majibu ya kwenu, na kama ungetaka kupata majibu ambayo tuliweza kupokea hapo jana baada ya mazungumzo yetu pale, swali ambalo lilikuwa tunaangazia pale kuhusiana na gavana wa kaunti ya Isiolo pamoja na lineup yake pale moja kwa moja, lineup ambayo amesema yeye atakuwa anania ugavana, Mheshimiwa Mumina atakuwa anarudi kama women rep. Kuna pia Doyo ambaye atakuwa anasimama kuwania useneta pale, na pia kuna Banticha upande wa South MP, Samal upande wa Isiolo North, Deputy Governor Lowassa pale. Mtazamaji wa Headmaster Networks, asante sana sababu ya majibu ya kwako. Na hii leo ningependa tuweze kuzungumzia swala tofauti kabisa pale, sababu ni muhimu pia tuweze kuangazia viongozi wetu wanaendelea namna gani moja kwa moja pale. Na swali ambalo ningependa kuuliza asubuhi ya leo, Doyo amesema anataka kuwa senator, former governor. Alikuwa governor wa kwanza kabisa na akaweza kufanya yale ambayo aliweza kuyafanya. Wale ambao walikuwa hapa, wakazi wa kaunti hii, wanaweza kueleza kazi ambayo aliweza kuyafanya pale. Je, anatosha kuwa governor? Samahani, anatosha kuwa senator wa kaunti hii moja kwa moja pale? Mtazamaji wa Headmaster Networks, na kuuliza asubuhi ya leo kana kwamba Godana Doyo, former governor wa kaunti ya Isiolo, anatosha mboga kuwa senator wa kaunti ya Isiolo pale? Tafadhali jibu pale chini, na kama kawaida tuko tunaangazia comment za kwako pale kila siku ya wiki pale, ndio tuweze kujua haswa maoni yako ni yepi pale. Kama ungependa kujua swali letu la jana, kimbia katika mtandao wetu wa Facebook pale Headmaster Waweru, pale katika mtandao wa YouTube ni Headmaster Networks, na pia katika mtandao wa TikTok ni Headmaster Networks pale. Je, former governor Godana Doyo anatosha kuwa senator wa kaunti ya Isiolo? Talk to us. Asante na nakutakia siku njema. Maswali ama majibu yako tuko tunayasoma pale. Good morning.